Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi wasia wangu ni mdogo kwa sababu kipindi hiki sio kipindi cha kurefusha maneno tena. Nimpe wasia mjukuu wangu Sheikh Islah, wasia wangu mdogo tu kwamba elewa kwamba ndoa ni moja katika neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha wanadamu, na wewe leo umeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika bahari hii, na ni bahari yenye mawimbi, mawimbi mazito. Kinachotakiwa ni kile ambacho umeelezwa sana na mashehe hapa, lakini subira ndio iliyochukua nafasi kubwa. Uwe mvumilivu katika ndoa yako, umvumilie mke wako, umsikilize, usiache kumsikiliza. Usimfanye mkeo kama ni kitu mbali, usimfanye kama yeye sio mshauri. Mkeo ni mshauri wa kwanza ndani ya nyumba, kama alivyokuwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu mimi huo, uwe na subira. Subira ndio kitu kikubwa sana, na ujenge mapenzi. Katika zile aya zilizosomwa hapa zinazoelezea mambo ya utulivu, mapenzi na kuoneana huruma, utaona kuna nguzo tatu pale. Kwanza ni asakan, utulivu. Lazima ujenge utulivu wewe na mama naye ajenge, au mke wetu naye ajenge utulivu vile vile. Lakini ujenge mapenzi, mawadda. Mawadda katika lugha ya Kiarabu ni mapenzi, lakini alhubbu almutabadal, yale mapenzi ya kubadilishana. Wewe umpende mkeo na mkeo akupende na wewe, na kuoneana huruma. Hayo yakikamilika zinaitwa amidatu zawaji. Hizo ndio nguzo kubwa za ndoa. Nikupe huu msafara wa ndoa uliokushaingia, na umeingia katika jahazi ambalo bahari yake ni nzito, ina mawimbi mazito mazito. Sisi kazi yetu kukuombea Mungu uweze kupita katika ile mawimbi, uweze kupita vizuri kuikata bahari bila matatizo. Mwenyezi Mungu akujalie vile vile uweze kuwa na mafanikio makubwa. Nisipoteze muda kwa sababu utaanza kuona kwamba nakuonea gere, nakuonea hivi. Hivi babu yako unaweza kuona vipi, mbona nataka kuchelewesha chelewesha bwana. Tuwape watu nafasi ya kuweza kuingia kwenye karamu. Lakini nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie ndoa yako iwe ndoa ya kheri na iwe ndoa ya baraka na mafanikio makubwa, lakini ajalie maisha yako yawe maisha mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki yako wewe na mkeo. Kisha ajalie makazi yenu yawe makazi ya kheri na baraka. Kisha awalinde na sheitani na ibilisi, awalinde na watu wenye hasad na wenye jicho, akuzungushie wewe na mkeo ukuta wa kinga, akuhifadhi kama alivyohifadhi Qur'an, na akufiche na macho mabaya ya watu wabaya kama alivyoificha roho katika kiwiliwili. Na Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako yote unayoyafanya yawe na baraka na yawe na mafanikio, na akupe kizazi chema. Kile alichokizungumza Sheikh Muhammad Al-Hatimi, kile cha kwamba yule mtu kawekewa ile neno inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Basi Mwenyezi Mungu akupe kizazi kizuri na akupe nguvu ya kufanya mambo na akupe kheri ya dunia na akhera. Usikose kumuhusia ucha Mungu mkeo, kuswali, kusoma Qur'ani, kwa sababu wewe tayari ushakuwa msimamizi mkuu. Na sisi sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atupe baraka Na tutengenezee mambo yetu, na atusamehe madhambi yetu, na atustiri aibu zetu. Jumuiya ya Maridhiano ambayo inasimamia mambo ya amani ndio jambo kubwa tunalotaka sisi katika nchi. Kwa hiyo anayesema kwamba BAKWATA haitaki jumuiya ya maridhiano, ni mtu ambaye kauli yake ni mardud, haiwezi ikakubalika. Sisi tunahitaji mambo ya amani, tunahitaji mambo ya utulivu, tuweze kuishi vizuri katika nchi yetu.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mzunguko wa ndoa ni vitu viwili peke yake. Yakipatikana mapenzi, yapatikane huruma, basi jahazi kama hili la ndoa litakuwa ni lenye kuvuka na litaweza kufanikiwa, kwa sababu ajmalul arzaq laysa rizqul mali bal inna ajmalal arzaqi sakinatul qalbi. Riziki ya kupata mali si chochote si lolote, bali riziki kubwa kushinda yote sakinatul qalbi, ni mtu kupata utulivu katika moyo. Na mwanamke ndiyo masdaru sakina, mwanamke ndiyo masdaru sakina. Yule mwanamke utakayempata akawa ni mwema, basi wewe uko peponi. Ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yote ni starehe, lakini ili upate starehe kubwa na moyo wako upate utulivu, bila shaka ni upate mwanamke ambaye kwamba ni mwema. Nasaha yangu kwa bwana harusi, subra ni lazima iwe ni kitu au ni jambo ambalo kwamba litakuwa lipo katika moyo wako mara kwa mara. Ndoa bila subra, ndoa huwa haifiki mahali popote. Mkeo ni mke wako, ni ndugu yako, ni rafiki yako. Hata kama kuna baadhi ya mambo umekwazika huko nje, lakini ukiingia katika nyumba waingia katika muonekano mwingine. Mtu akitaka kupata maisha ya ndoa ya raha, amsome Mtume Muhammad. Mtume ilikuwa ni romantic kwa wake zake, ilikuwa akiishi katika maisha ambayo kwamba lau utayasoma labda kuna vipengele vingine unaweza kusema hivi vya kizungu, lakini la, mke lazima uwe uko katika hali pia, kuna wakati, kuna muda unaweza ukafanya na dhihaka na yeye mzaha. Sio mwanamume akitoka nje akiingia nje kule ndio yuacheka, lakini akiingia ndani ya nyumba ananuna. Ndoa haitakikani kuwa namna hiyo, lazima kupatikane pia mzaha ndani yake. Kama bwana mmoja yule, ilikuwa mke wake yampikia, yuko jikoni, lakini yale maandalizi ya chakula hakuyapenda, ikawa kila siku yeye, lakini hawezi kumwambia, anaona haya, anampenda, lakini kile chakula hakifurahii, chakula sio kitamu, leo kapika hiki, yani kile chakula ni miujiza miujiza kila siku. Basi yule mume alichukua karatasi akaandika hadithi ya Mtume Muhammad, akaandika inna Allaha ta'ala idha amila ahadukum an yutqinahu. Hadithi ya Mtume, inna Allaha ta'ala, Mwenyezi Mungu asema yoyote anapotaka kufanya jambo, an yutqinahu, afanye kikweli kweli. Ile karatasi akaitukua akaenda akaibandika pale kwenye mlango wa jikoni. Basi yule mke alipopita akaona ile karatasi imeandikwa ya kwamba Mwenyezi Mungu asema ukitaka kufanya jambo fanya kikweli kweli. Kwa hivyo ina maana hili ni fumbo ya kuwa mimi ikiwa nimeingia humu jikoni kupika nipike kikweli kweli.
Basi yule mke alipoona, naye akachukua karatasi akakopi vile vile, akaandika maandishi yale yale, akaenda akayabandika pale kitandani katika sehemu ambayo mume wake hulala. Hapo nafikiri ndo akamaliza kwamba ikiwa kule wataka nipike kweli kweli, basi na wewe hapa maandalizi yafanye kweli kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijatoa kalimatu shukur, niwaambie namna nilivyoenda kupeleka posa Mombasa. Nilitumwa na ndugu yangu Alhadi kwenda kuipeleka hiyo posa, lakini nayo hiyo ni silsila ile ile ambao alianza mzee wa ndugu yangu Alhadi, kwa sababu wake zake wote waliolewa posa yake ilipelekwa na mzee wangu, na mimi ni silsila kama ile imeshaanza, na mimi ndio nilipeleka hii posa Mombasa. Na katika maajabu niliyopeleka hii posa Mombasa, alipomaliza kupeleka posa, nikamwambia ndugu yake bwana harusi, kanoneshe mamako nimsalimie. Nikifika pale nikawaona wanawake wanne wamesimama na kila mtu ana zawadi nzuri kubwa ameibeba. Alikuwa ni wakati wa kupeleka begi. Kamuuliza mama ni upi? Wakanambia sisi sote ni wake wa Sheikh. Kasema do, huyu kweli maridhio na amani nyumbani na maridhio na amani nchi nzima, ni shujaa. Manake wewe ukikaa na wake wanne ama watatu, we ni shujaa sana. Kweli kicheo cha maridhio na amani kimemfaa, na kweli ameiweka amani ndani ya Tanzania pamoja na ndugu zake. Tulikuwa nao kabisa, maskofu tulikuwa naye katika nikaha hii. Nikaha ilifungwa na Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalilail, mwenye baba. Mwenye baba alikuwa katika hii nikaha pamoja na babake Alhaj alikuwa pale na mimi nilikuwa pale, kulikuwa mashehe wengi walikuwa pale. Nikaha hiyo ilifungwa na mzee wetu Ahmad Ahmad Badawi Jamalilail. Bwana harusi, nakupa wasia wangu, we ni mdogo wangu, na hao mwingine atakayefuatia najua mambo yake yatafika kwangu vile vile. Wasia wangu mkubwa sana na ni dawa ya watu wote, swala ni kitu muhimu. Wewe ukiswali na mke wako akaswali kiakini, mtakuwa mna takwa. Sidhani kama mtakuwa mnaweza mkagombana. Mtu yoyote aliyokuwa ni mcha Mungu hawezi kugombana. Basi wewe na mke wako mkiwa mnashika swala kwa pamoja, kama namna alivyosema Sheikh, wewe ni imamu, yeye yuko nyuma yako, basi mtaketi kwa amani sana. Na shairi langu ambao nalitoa kwake ni ile shairi linalosema kama Adamu na Hawa na Fatuma wa Alia, Bwana mbingu ya mvua, bibi nchi ya kumea. Kama Adamu na Hawa, Sayyidina Adam na Hawa mapenzi yao yalikuwa yako vipi? Na Fatuma wa Alia na Sayyidina Fatma na Sayyidina Ali walipendana kivipi? Bwana ni mbingu ya mvua, sifa ya Bwana mnaijua, ni mbingu ya mvua, hutoa mvua. Bibi ni nchi ya kumea, bibi ni ardhi, shamba la kumea, hutoa mbegu nzuri. Ndio ni watoto wema kukua kwa ibada, kwa kuendelea. Natoa shukurani kwa watu wote waliohudhuria harusi hii. Harusi ilikuwa ni nzuri kutoka Mombasa mpaka hapa. Na washukuru nyote mliohudhuria, mlioacha kazi zenu na mlioacha mapumziko yenu ya leo ya siku ya Jumapili, mkakuja kusherehekea pamoja na sisi hapa. Nawapa shukurani nyote mliohudhuria hapa. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Said Ahmad Saleh Badawi yeye akitoa neno la shukurani. Ndugu zangu, lilobakia sasa, Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi dua alimuombea kijana wake. Sasa hivi tutapata dua ya watu wote, kwa harusi na wengineo. Mheshimiwa Mufti, una vijana wako wanaofanya kazi nzuri sana ya kuombea watu dua. Sasa na kwa sababu alioa ni kijana, basi Mheshimiwa Sheikh Alhadi anatoa nafasi kwa Sheikh kijana ili awaombee dua wa maharusi wetu nasi kwa pamoja. Nafasi hii inapelekwa kwa mudiri wa kituo cha dua Pale Buguruni Malapa, Fadilatu Sheikh Othman Michael Kupaza El Azhari. Naomba uje huku. Mufti kahitimisha kwa dua, nawe ni kijana wa mufti kutoka Tanga, basi kwa nafasi yako ya ukurugenzi wa kituo cha dua pale Buguruni, basi njoo tuombe dua ili Allah aijalie salama ndoa hii iwe ndoa ya watoto na wajukuu na ibariki nchi yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Allahumma inna da'unaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yarhamu al-mujrim. Al'ana natadarrau ilayka fala taruddanna khaibin. Ya akrama mas'ul istajib du'aana wa farrij humumana wa ghumumana bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ewe Mola wanyonge na wadhaifu, ya Karim, umesema tukuombe ya Rahman, tunakuomba fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumwombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba we Mola wanyonge na wadhaifu, ya Arhamur Rahimin. Tunakuomba ya Rabbi amani katika nchi yetu. Tunakuomba ya Rabbi uchaguzi upite salama salimini, umpe hekima na busara na kheri Rais wa Tanzania ya Arhamur Rahimin, mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpambe na afya njema kiongozi wetu wa kidini wa kiroho Mufti Abubakar bin Zubairi ya Arhamar Rahimin. Lakini pia upande wa jeshi la polisi tunakuomba umbariki Afande Muliro, umpe nguvu na uwezo na siha njema ya Akramal Akramin, na viongozi wote wa dini zote tunakuomba utupe umoja ya Arhamar Rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.